Mapenzi ni hadithi
Naomba unisamehe sana kwa kilichotokea asubuhi. Pili, nikushukuru sana kwa kutoka kuja kunisikiliza. Sami,
We koma.
rafiki yangu, usinihukumu juu ya yule mwanamke uliyemkuta hapa asubuhi. Yule ni msumbufu tu. Hakuna chochote kinachoendelea kati yangu na yeye. Niamini.
Nei, unajua wewe ni mwanaume ambaye nilikuamini sana kwenye maisha yangu, kiasi cha kwamba nikakupa dhamana ya usichana wangu, mpaka ikafikia hatua ya kutengwa na familia yangu, lakini nilipinga hilo. Unajua dunia inapozunguka inatengeneza tabia tofauti tofauti. Umenibadilikia kwenye mikono yangu mwenyewe. Imefikia hatua hata uthamini thamani yangu tena, mpaka unafikia hatua unaleta wanawake nyumbani kwako. Ni kiasi gani umenishusha thamani? Lakini Nei, umesahau kwamba tumedumu kwa miaka 3 kwenye uchumba na tumekuwa na mahusiano yasiyokoma, mpaka imefikia hatua ya kuriski maisha yangu na nimepoteza kila kitu kwa ajili yako. Kwa nini una huruma wewe? Naongea na wewe, kwa nini una huruma? Kwa nini una huruma wewe? Naongea na wewe, sinakuuliza kwa nini una huruma?
Mapenzi ni hadisi tena za kusadikika, maana bila pesa wezi yashika. Mapenzi huhitaji nguvu, nayo si misuli ya jini.
Na kuahidi haitajirudia tena.
Hivyo basi fanya maamuzi, umpate unempenda, na tena usichoke, fanya maamuzi, maana wapo wenye pesa wasije mchukua unempenda.
Sawa mpenzi wangu.
Maamuzi yako, oh, maamuzi yako, yeah. Mapenzi ni hadisi tena za kusadikika, maana bila pesa huwezi yashika. Mapenzi huhitaji nguvu, nayo si misuli ya gym. Hivyo basi fanya maamuzi, umpate unempenda, na tena usichoke, fanya maamuzi, maana wapo wenye pesa wasije mchukua.
Masa, kuna nini?
Hivyo basi fanya maamuzi, umpate unempenda,
Nimeitikia wito wako.
Leo nimekuita hapa tuongee kama marafiki, yasitokee kama ya siku ile ukanikimbia.
na tena usichoke, fanya maamuzi, maana wapo wenye pesa wasije mchukua.
Masa, wewe sio kwamba sio mwanamke mzuri. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Pengine unavutia kila mwanaume anayekutazama. Hata kama angelikuwa kipofu, angesikia sauti yako nzuri na kupapasa maungo, angegundua ni mwanamke mzuri sana.
Wow, nimefurahi sana Nei kusikia hivyo. Sasa kwa nini sikuvutii mimi?
Eti niambie basi, au mimi sina mvuto kwako? Au ni kitu gani unachokitaka wewe kwenye mwili wangu hakipo? Au unataka nifanye nini ili ujue kama nakupenda sana?
Mwili wa binadamu ni mkubwa sana kwa macho, lakini moyo ni kiungo kidogo sana chenye ukubwa wa ngumi kilichofichwa ndani ya mwili, lakini kinaratibu matendo makuu yote ya mwili. Hivyo Masa, macho huleta matamanio, ila moyo kuleta upendo. Nampenda sana mchumba wangu, tena kutoka moyoni.
Umeutaja moyo? Hivi ne, una moyo kweli wewe? Ni moyo gani unaozungumzia wewe usiotambua hisia za mwanamke anayekupenda? Hebu nitazame, nimekosa kitu gani mimi kama mwanamke?
Mapenzi ni hadithi tena za kusadikika, maana bila pesa huwezi yashika.
Sikiliza nikwambie rafiki yangu, kuna wakati hata mimi nashindwa kujielewa.
Mapenzi huhitaji nguvu, nayo si misuli ya gym. Hivyo basi fanya maamuzi, umpate unempenda, na tena usichoke, fanya maamuzi,
Ninakupenda kiasi cha kwamba siwezi kumpenda mwanaume mwingine kama navyokupenda wewe.
Masa, nina moyo mmoja tu, siwezi kugawa mara mbili.
maana wapo wenye pesa wasije mchukua unempenda.
Nampenda sana mchumba wangu. Anyway, ya Mungu mengi.
Kila unachozungumza kwangu kinaacha matone ya furaha kwenye moyo wangu, na sauti yako nzuri ya kubembeleza inanifanya nikupende zaidi. You know what? I love you.
Hivyo basi fanya maamuzi, umpate unempenda, na tena usichoke, fanya maamuzi, maana wapo wenye pesa wasije mchukua unempenda. Maamuzi yako, maamuzi yako.
Sorry madam. Punguza stress. Life is so good. Anyway, I forgot something.
Mapenzi ni hadithi tena za kusadikika,
Wewe, si kila mwanamke unayemwona anajiuza.
maana bila pesa huwezi yashika.
Naomba ujiheshimu.
Mapenzi huhitaji nguvu, nayo si misuli ya gym. Hivyo basi fanya maamuzi, umpate unempenda, na tena usichoke, fanya maamuzi,
Njaa haimpendezi mtu.